Sana pasta, kwa sababu yeye hutumiza maandiko. Ukienda Wakorintho wa kwanza 13:13 inasema kuna hope, love and faith, but the greatest is love.
Yes.
Out of love anakaribisha mtu yoyote, awe anashiriki hapa, shiriki hapa, mtu wa dhehebu tofauti, na kila mtu anaalikwa.
Amen. Amen.
Na pengine lazima tuelewe kwa nini tuko hapa. Unaona eh? Tuko hapa kwa sababu jana Madam Senator alinipigia simu akaniambia, kwani wakati ule mkipiga kampeni mimi najisikia niende katika church service na nafaa nije sehemu ya Changamwe. Ni wapi wakati mlikuwa mnapiga kampeni mulitembelea ili turudi twende tukashukuru? Akili yangu iliruka hapa wakati ule
Amen. Amen.
nikigombea kiti cha Chaani, tulikuja hapa na Malila na wale candidates wengine na ukatuombea bila kutubagua. Nikamwambia Madam Senator, nishajua, lakini wacha niombe ruhusa. Na nilipoomba ruhusa hata huku tukatalia.
Yes.
Sisi tunakushukuru sana bwana Pastor.
Amen.
So pengine kabla niendelee, dakika moja tu pengine kutambulisha ile timu ambayo Mama Senator amekuja nayo.
Amen.
Pengine mwaweza simama. Alafu madam, njoo. Njoo. Hawa ndio timu ya Changamwe, na mkiwaona Madam Senator atajieleza yeye mwenyewe na zile programs ambazo anafanya kwa jamii, na hii ndio team inashughulikia mambo zake kina Kamba Daughters. So kwa dakika moja tu kama introduction, huu ndio team leader hapa Changamwe. Karibu.
Asante, habari zenu.
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msishangae, tumeamua tunafanya kazi na Waislamu kwa Wakristo, na leo naona raha sana kuwa hapa. Asanteni kwa kutukaribisha na Mungu awabariki.
Amen.
Basi naona mnatangulia na jina, poleni. Mimi kwa majina naitwa Mariam Faruk Swale, ni mkazi wa Port Reitz. Kwa wengi mna imani mwanijua, na kuna wale ambao hawanijui, sio? Lakini tutazidi kujuana, maanake leo si mara ya kwanza, nitakuja tena na tena na tena inshallah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Binti Amani Mohamed Mabruki.
Amen.
Mimi ni mkazi wa Mikindani, tokea Jomvu. Tunasaidiana na mama upande wa kampeni na mambo ya mashinani. Asanteni, nimefurahi sana kuwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Juliana Baita. Mimi ni mkaaji wa hapa Chaani. Mimi ni secretary wa kikundi kikubwa kinaitwa Kamba Daughters ambacho kiko Changamwe na Mombasa nzima. Na wacha niseme sisi tumeamua kuandamana na Madam Miraji kwa sababu moja. Kwanza nashukuru Pastor Daniel, manake kila wakati wa siasa tunakuja hapa. Tulikuja hapa mpaka na Kalonzo, tukakuja na nani, lakini raundi hii tumekuja na Mama Senator. Kwa nini sisi tumeamua kwenda na huyu mama? Huyu mama hana ubaguzi na hachagui dini. Kama ni kwa Wakristo anaingia kwa Wakristo, kama ni kwa Waislamu ako pale ndani. Na sisi tukajiona huyu amesaidia watoto wetu, ambao watoto wetu kwa masomo Mama Miraji yako ndani. Watoto wetu wakiingia kwenye hizi dawa za ambao pasta wetu alisema za kulevya, Mama Miraji yako ndani kuwasaidia watoke hapo wakuwe pia vijana wazuri. Ndio sisi tukaamua tujitoshe na tufuatane na Mama Miraji, tuone kama vile tutaokoa jamii ya Changamwe na Mombasa kwa jumla. Kwa hivyo mimi sina mengi, nitafika pale.
Mwaweza rudi sasa. So mimi nitakuwa na maneno machache sana. Kitu cha kwanza, kuna mama hapa amesema kuhusu hana ubaguzi. Mimi ndio team leader wa Mama Senator Mombasa nzima. So now he tells a lot. He just tells a lot. So mimi leo nimesikia mafunzo yako Pastor Daniel, na hii ndio kitu sisi ambao tuko katika the political space huwa tuna struggle sana kueleza watu wetu. Hata kuna mwanafilosofia alikuja akadefine success, akasema success ni 5%
Na naibu wa kamati ya habari na mawasiliano pale Seneti, na yote hii ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nyumbani tumetoka,